Allah subhanahu wa ta'ala anamwadhibu kutokana na ulimi wake. Ulimi umefungwa katika moto wa jahannama, anapitishwa katika lami ya moto, malaika wanamtesa, wanamburuta, wanampiga mijeledi ya moto, halafu wanamchukua yule mtu wanamtupa katika moto wa jahannama. Adhabu inakuwa hivyo, anaungua kisha anarudishwa tena, adhabu inaendelea, anaungua kisha Allah anamrudisha tena, adhabu inaendelea hivyo hivyo. Akauliza huyu binti, akamuuliza Rasulullah, je, huyu mwanamke alifanya nini? Akasema wala khairu kalama ila zawjiha, hakuwa na maneno mazuri pale anapokuwa na mume wake, hakuna maneno mazuri akiwa na mume wake, akiuliza jambo anajibu. Mume anarudi kazini amechoka, anakwambia mke wangu kaniekee maji ya kukoga, unamwambia choo unakijua kilipo, maji unayajua yalipo, nimechoka, usinifanye kama punda bwana, mimi nimechoka, na sisi pia tunachoka, tuacheni. Mume anasikitika, maskini ya Mungu, anachukua maji, anakwenda chooni mwenyewe, anakoga huko, analalamika, hali ya kuwa wewe umeolewa. Wallahi thumma wallahi, huo mdomo unakwenda kukuponza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ambao wanakaa kitandani na waume zao wamelala, lakini baadaye katika kuongea kwako mume akaghadhibika, akakasirika, basi na wewe ukazidi kumtia hasira, ukamwambia kama umesusa susa wenzako atakula, ukafunga mlango ukaenda ukatafuta baraza, ukakaa chini, ukaanza kumtia aibu mume wako. Mume akawa analalamika kutokana na mdomo wako. Siku ya Kiyama Allah anakwenda kukuadhibu hata kama uliswali una shida kama chapati.